Apewe sifa mfalme wa Zumaridi. Kwanza kabisa, kabla ya Mungu kuumba dunia au kuumba mbingu, alikuwa Mungu peke yake. Mungu peke yake. Kwa kama alikuwa Mungu peke yake, ina maana wote tumetoka kwa Mungu. Si umenielewa? Hata vyote ambavyo shetani alivyokuwa akivitumia vikimpa mamlaka kubwa na nguvu kubwa, shetani hakuna sehemu ambapo ametoa. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Au jibadilisha we nini, hakuna sehemu ambapo ametoa pengine, bali ametoa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hilo vazi sio kwamba ni vazi la shetani, ni vazi la Mungu. Umenielewa eh? Ni vazi la nani?
Ndio. La Mungu.
Ni vazi la Mungu. Shetani aliiba vitu vyote kwa Mungu akavitumia na kuvichafua. Kwa Mungu anachokifanya, anakomboa, anasafisha, kazi yake inaendelea. Anakomboa, anasafisha, kazi yake inaendelea. Kwa sababu hawezi akaliacha ile vazi liendelee na kazi kuu wakati alilipa Mungu mamlaka makubwa ile vazi. Na kumbuka shetani alikuwa ni malaika mkuu mbinguni. Yaani wani Mungu tu shetani. Kwa shetani alizijua siri za Mungu nyingi. Kwa aliiba akatoroka navyo. Kwa hiyo Mungu anarudisha miliki zake. Mungu hawezi kutumia vitu vya shetani. Shetani hana vitu. Shetani hana vitu? Hana vitu. Kwa Mungu anachokifanya anarudisha miliki alizokuwa shetani ameziiba kwa Mungu. Mungu anasafisha, anatoa ile laana ya kile kitu, alafu anakitumia. Maana Mungu alikitamkia kwamba wewe utashuka duniani kwa ajili ya kazi hii. Shetani akaiba, kwa hiyo Mungu amerudisha. Sijui umenielewa eh?
Nakuelewa.
Mungu amerudisha. Mungu kama Mungu huwa hategemei mtu au hategemei kiumbe ambacho amekiumba, bali Mungu anajitegemea na kujitosheleza. Na Mungu akitamka kwamba kiwepo kitu fulani kitanisaidia tena muda fulani, hawezi akatamka tena kwa mara nyingine kwamba kiwepo tena, kwa sababu hiki kimeenda. Lazima akirudishe. Akitamka kwamba kiwepo tena kingine, kwa sababu hiki kimeenda, itakuwepo vita na wala uhuru duniani hautaonekana. Kwa lazima akomboe ili huyu abaki hana chochote, abaki kapa, vitu vyote virudi kwa Mungu kusudi upinzani uwe upinzani utoweke duniani. Si nimeeleweka au sijaeleweka mtumishi? Si nimeeleweka? Maana sasa shetani akibaki na hiyo dude, abaki nalo, na Mungu tena atamke lije lingine, alafu Mungu tena aje duniani akomboe dunia, na shetani ana wafuasi wake na watu na waliomwamini, na maana wale wafuasi wa shetani hawatageuka kwa Mungu, maana nao na wenyewe wana nguvu yao wanaoiamini. Kwa hiyo ile nguvu lazima Mungu aipige iishe, ili watu wote warudishe kwake na mtawala awe huyu na kuchukua vitu kule na kurudisha kuna kutakasa, ili mtawala abakie mmoja. Welcome.
Thank you. Tunapoendelea bado tuko hapo hapo, maana hii imetutikisa, hatukujua kama tutakutana na vitu kama tulivyovisikia kwamba wakati wa ukombozi kuna sanduku la hazina pia lilipokelewa kimwili. Sanduku la hazina tulikuwa tunajua sanduku limefungwa ndani lina dhahabu, lina almasi na vitu kama hivyo, pesa za kutosha tu. Sanduku la hazina lililokombolewa lililo kwenye mikono yako, maana yake ni nini?
Maana sanduku la hazina, kwanza hazina kama hazina ni kitu cha thamani. Ni kitu cha thamani ambacho shetani alikiiba kwa Mungu. Aliiba kitu. Unaposikia sanduku la hazina, ina maana kama unavyoona leo watu ambao wako upande wa shetani, jinsi wanavyofanikiwa, jinsi wanavyoendesha magari, jinsi yani anachokitaka tu anakipokea kwa shetani. Akitaka leo lenji anaipata, akitaka leo hiki anapata, akitaka leo anapata. Hilo ndio sanduku la hazina. Shetani aliiba baraka, aliziiba zile baraka ambazo tunaziona watu wanazidi kuzifanikiwa duniani. Wazidi kumtata akijiunga Freemason anapata hiki, anapata hiki, anapata hiki. Hilo ndio sanduku la hazina. Unaposikia hazina ni mafanikio, ni baraka ambazo Mungu aliziandaa kwa watoto wake, lakini shetani akaziiba akawapa watu wakaendelea kutumia. Hiyo ndio sanduku la hazina. Na ndio maana kama unamkumbuka nabii alikuja akasema hivi, sehemu nililokuta sanduku la hazina Palikuwa na magari, palikuwa na manyumba mazuri, palikuwa na vitu vizuri vya thamani vimelizunguka sanduku. Kwa mtu akitaka mali zile lazima aende pale kwenye ile hazina kisha apewe ile mali. Umeelewa? Kwa hiyo ile hazina shetani aliiba. Na ndio maana unakuta sasa mtu ambaye anamcha Mungu panakuwa ni pagumu kubarikiwa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Panakuwa pagumu, anapata zile mvua zile za rasharasha, kwa sababu lile sanduku la hazina la baraka lilikuwa limeshaenda. Lakini wakienda wale sasa, mbona wanatumia ufalme wa giza, wakienda wale wanapewa, wana nini na nini wanapewa, lakini pesa ambazo zimelaaniwa. Lakini wewe ambao unamcha Mungu sasa unajikuta unapata zile za ndogo ndogo, kwa sababu tayari baraka ilikuwa imeshatekwa, ilikuwa imeshakwenda katika mkono wa kushoto. Sasa Mungu amerudisha ili na ajulikane Mungu yuko wapi, ili wale waliokuwa wameegemea kule waishiwe, warudi kwa Mungu, maana Mungu amepola sanduku lake ambalo shetani alikuwa analitumia. Kwa sasa hii baraka zitahamia kwa Mungu. Mpaka tumekomboa sanduku la hazina. Ni mziki mnene. Kama ni Geita tumekwenda, kama ni Bondo tumepura, kama ni Mayaga tumepura, kama ni viboko tumepigwa, kama ni mapito magumu tumepitia, mpaka tumeipora, mpaka tumelipata sanduku la hazina.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.